Ni siku nyingine nzuri tunakutana kunako dukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Ni kusihi sana kama hujasubscribe basi bonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuwa unapata habari mbalimbali za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Nikukaribisha katika udukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Mkononi mwangu nikiwa nimekamata gazeti la Mwana Sport katika ya michezo na burudani, katika ukurasa wake huwa mbele liko limeandika ni mtu na mtu, mastaa wa zamani huwatia neno. Lakini UEFA Champion itaendelea kwa siku ya leo katika dimba la Anfield Stadium, wenyeji Liverpool wakiwakaribisha Villarreal majira ya saa 4 usiku. Mayele anawatisha, lakini Ten Hag kuhoji mmoja mmoja Manchester United. Simba yapania Yanga kambini. Nikiachana na gazeti la Mwana Sport na kamata gazeti la Champion likiwa limeandika katika ukurasa wake huu wa mbele, Simba yapata mtambo wa mabao Sauzi unaokuja kwa mbadala wa Mugalu. Yanga na Simba vita ipo hapa. Shabani Juma na Sako, Bakari Nondo na Mugalu, Kibwana Shomari, Bernard Morrison, Moloko na Zimbwe, Mayele na Inonga, Saido Ntibazonkiza pamoja na Kapombe. Hii ni Jumamosi ambapo mchezo utapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Kigogo Simba auhofia mziki wa Yanga, lakini pia Mayele sio mchezaji wa kawaida. Kuna habari hapa inasema Pablo afanya kikao na Inonga amjaza upepo kisa Mayele. Habari zote zimechomoza katika ukurasa wake mbele katika gazeti hili la Champion. UEFA Champion itaendelea kwa siku ya leo Jumatano saa 4 usiku, Villarreal na Liverpool akiwa mwenyeji Liverpool, lakini pia Manchester United saa 1 na Chelsea saa 3:30 usiku. Naweka chini na kamata gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake huwa mbele lilikuwa limeandika wagombea urais TLS kazi ipo leo mdahalo, shaka tulinde dola kwa kuwatumikia wananchi, muungano neema kwa Watanzania. Lakini pia Samia afurahi upo imara, Dr. Mpango ataka ulindwe, Mwinyi asema ni muhimu kwa uchumi wa Zanzibar. Wafungwa 300 wafungwa 3826 wapata msamaha wa rais. Lakini pia CCM yaeleza umuhimu wa ziara ya Samia Marekani. Serikali yapewa ushauri wa kulinda madini. Habari hii utapata katika ukurasa namba 3. Kuna habari inasema TAMISEMI yapokea maombi 83,514 ajira ualimu na afya. Habari zote hizi zimechomoza katika ukurasa wake wa mbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kikosi cha rais kupokea maoni siku 3. Habari hii inapatikana katika ukurasa namba 7. Nikiweka chini gazeti hili la Habari Leo na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele lilikuwa limeandika CAG akuta mabilioni fedha za mirathi BOT, Dr. Mpango anika mafanikio matano ya muungano, Samia asamehe wafungwa 3826, Mwinyi asema umeendelea kuimarika. Habari hii utaikuta katika ukurasa wa pili wa 17 na ukurasa wa 10 na lakini pia kuna habari hapa inasema katika ukurasa wake wa operesheni ya wanasa panyarodi waliovunja nyumba 23. Ushindi Yanga sio dawa maumivu. 16,000 waomba ajira, afya, elimu kila siku. Habari hii imechomoza katika ukurasa wa Nipashe Mwanga wa Jamii. Mpaka hapo nafikia tamati katika utukuzi wa vichwa mbalimbali vya magazeti kwa siku ya leo. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote tu pindi tunapokuwekea katika chaneli yako pendwa kabisa. Nikutakia asubuhi iliyo njema na yenye mafanikio. Ramadhani karimu.